Tarehe 15 mwezi wa 4 kuna barua ambayo ilikuwa inasambaa katika mitandao, ambayo barua ile iliandikwa na Tume ya Uchaguzi Taifa. Japo barua ile inaonekana kwamba ni tume huru, na sisi tunasema kwamba sio tume huru, bado itabaki kuwa tume ya uchaguzi, kama ambavyo tulishapeleka maoni yetu kwamba haiwezekani ikawa tume huru ya uchaguzi wakati tume hiyo hiyo wasimamizi wake, wenyekiti wote wanateuliwa na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni tume ya uchaguzi na si tume huru. Lakini kikubwa zaidi katika barua ile ilikuwa ni maombi, ni tangazo kwa ajili ya maombi ya Watanzania kwa ajili ya kupata watendaji watakaofanya kazi katika daftari la kudumu la wapiga kura. Na sasa tumeona Watanzania wengi na wako vijana wengi sana ambao wamepeleka maombi ili wapate ajira za muda mfupi katika utendaji wa daftari la uandikishaji, daftari la kudumu la wapiga kura. Ndani ya jimbo letu la Kibamba wako vijana mbalimbali ambao wamepeleka maombi yao. Lakini kilichofanya tuweze kulizungumzia jambo hili, ziko taarifa ambazo tumezipata, tetesi ambazo tumezipata kwamba pamoja ya kwamba dhamira ya Tume ya Uchaguzi imetangaza nafasi zile, lakini tumepewa taarifa kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na maombi mengi ambayo yamepelekwa, tutegemee kwamba vijana wetu au ndugu zetu kuna uwezekano mkubwa wa kutoweza kuteuliwa, kwa sababu CCM wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba inawapeleka wajumbe wao ambao hawajakidhi vigezo na taratibu ambazo zimeorodheshwa kwenye ile barua ya Tume ya Uchaguzi. Maana yake ni kwamba barua ile imetolewa kama kiini macho kwa Watanzania, kama kiini macho kwa vijana ambao wana changamoto ya ajira, lakini matokeo yake hatutegemei kwamba itakuwa ni hivyo. Na kwa sababu tumepewa taarifa hizo, na sisi ni wajibu wetu kulikemea jambo hili. Kama kweli taarifa ziko hivyo sahihi kwamba Chama cha Mapinduzi kinataka kipeleke wajumbe wa CCM, wajumbe wa namba 10 10 ndio wakapewe kazi hiyo, tumeona jambo hili sio afya kwa Watanzania, na tunaiagiza, tunaiomba Tume ya Uchaguzi ifuate taratibu zile zile kama ambavyo taratibu za maeneo mengine za vijana kuomba kazi basi zitumike. Hatutegemei kuona Chama cha Mapinduzi kinapeleka wajumbe wa CCM ambao hawakidhi vigezo, hawana sifa stahiki kwenye daftari hili la kudumu. Na ni kawaida ya Chama cha Mapinduzi kwamba inapotokea fursa kama hizi wamekuwa wakijinufaisha wao wenyewe kwa wenyewe. Sasa wazingatie kwamba sasa hivi kuna changamoto ya ajira. Kwa hiyo vijana wengi ambao hawana ajira wenye sifa wamepeleka maombi hayo. Tutegemee kwamba wale wote wenye sifa hizo, sifa stahiki, wapewe kazi hizo kwenye kazi ile ya kuandikisha daftari la kudumu wapiga kura.